Bwana Yesu asifiwe. Rafiki yangu na mtazamaji, napenda kukaribisha katika kipindi kizuri cha kuchunguza maandiko, na kabla tujaanza, basi na tuombe. Baba na Mungu wetu na mtakatifu, tunakushukuru kwa nafasi nyingine tena uliotupatia kwa siku ya leo, tunapoenda kuchunguza neno lako na kuyafunua maandiko matakatifu. Roho wako Mtakatifu akatufundisha na kutuelekeza sasa na mapenzi yako. Kwa jina lako Yesu tumeomba na kuamini, amina. Rafiki yangu, kama tulivyoangalia masomo yaliyopita, tumeangalia jinsi ya habari ya Baba na Mwana, tumeangalia pia na Roho Mtakatifu, na leo pia tunaenda kukazia kidogo maarifa haya makubwa na mazito sana ambayo ulimwengu unapaswa kuyajua. Biblia na neno la Mungu ambao ndio msingi wetu mkuu, katika Yohana 17 na ule mstari wa 3 unasema, na uzima wa milele ndio huu upi? Wakujue wewe, nani wamjue? Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Neno la Mungu linasema hivi, wakujue wewe Mungu wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma. Sasa kwa wale wanaoamini Utatu Mtakatifu, kwamba Mungu mmoja nafsi tatu, wanasema ya kwamba unapotaja neno Mungu unamaanisha umetaja nafsi zote tatu. Kwa maana unaposema Mungu, kwamba nafsi zote tatu zimo ndani ya ile neno Mungu. Lakini Biblia inasema hivi, wakujue wewe Mungu na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa hiyo kuna Mungu alafu kuna Yesu Kristo aliyetumwa na huyo Mungu. Sasa hao wanasema kuna Utatu Mtakatifu, kwamba kuna Mungu mmoja nafsi tatu. Hebu tuwaulize watusaidie basi, waje na mafungu yanayosema ya kwamba yuko Mungu mmoja nafsi tatu. Tunaposema neno Mungu kwamba nafsi zote tatu zimetamkwa, basi wathibitishe kwa imeandikwa, watuonyeshe imetoka wapi, maana hatuwezi kuamini kitu ambacho kwenye msingi wa maandiko hakipo. Biblia inasema hivi, uwatakase na ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Hiyo ni Yohana 17 na mstari wa 17. Lakini Yohana 17 mstari wa 3 anasema, na uzima wa milele ndiyo huu, wakujue wewe Mungu wa kweli na wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma. Rafiki yangu, kwa nini tumekazia sana kwa Mungu? Kwa nini tumecheza sana habari ya Yesu na Mungu na mwana wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo? Kwa sababu hatuwezi kuvuka misingi yoyote bila kumtangaza huyu Mungu ni nani, anafanya nini na ametoka wapi na kazi yake ni nini. Hatuwezi kwenda mbinguni kama hatujui chanzo cha mbingu ni nini, na hatuwezi kutenda mema kama hatujui ni nani anatuwezesha kutenda mema. Ndio maana tumeangalia habari ya Mungu wa pekee ambaye alimtoa mwanaye wa pekee Yesu Kristo kuja kufa msalabani kwa ajili ya maisha yetu. Hebu niangalie nukuu moja katika kitabu cha Review and Herald, Julai 9 mwaka 1895. Ameandika mtumishi wa Mungu Nabii Ellen G. White, anasema hivi: Baba wa milele asiyebadilika alimtoa mwanawe mzaliwa wa pekee. Samahani. Baba wa milele asiyebadilika alimtoa mwanawe mzaliwa wa pekee ili alimpasua kutoka kifuani mwake yule ambaye alifanywa katika chapa ya nafsi yake na kumtuma chini duniani kuonyesha jinsi gani alimpenda sana mwanadamu. Yesu alipasuliwa kutoka kwenye kifua cha baba yake, yaani baba alipasua kifua chake akamtoa mwanaye. Ni operation kubwa aliyojifanyia yeye mwenyewe. Alifanyaje? Mimi sijui, wewe haujui. Anajua Mungu wa pekee. Yeye ndiye aliyemzaa mwanaye akamfanya kuwa nafsi, akarithi umbo lake na tabia yake na sura yake, lakini nafsi mbili, kuna Baba kuna Mwana. Kwa hiyo Yesu ana umbo lake na roho yake na uwezo ambao Kristo amepewa na Baba yake. Ndio maana kwenye Yohana 5:26 anasema hivi, kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake, vivyo hivyo alimpa na mwanaye kuwa na uzima nafsini mwake. Na Yesu akadhihirisha ya kwamba Baba ni mkuu kuliko mimi. Yesu mwenyewe amesema kwenye maandiko matakatifu. Kwa kitabu cha Yohana kimefunua vitu vingi sana juu ya Yesu na Baba yake. Baba ambaye ni Mungu wa pekee, ambaye ana mshirika zaidi ya mwanaye aliyemzaa kwa uzao usiokuwa wa kawaida, bila kutumia jinsia ya kike. Maana Mungu ana uwezo, si kama sisi ambao tunazaliana kwamba unaoa mke unazaa watoto, hapana. Lakini Mungu ana uwezo wa kufanya kile anachokitaka kwa mapenzi yake, kwa faida yake na kwa wema wake anauona katika maisha yake. Maana ni mwenye nguvu na uwezo, hawezi akapimika wala atabiriki, akili yake haichunguziki, ni akili isiyokuwa na kikomo, na uwezo wake hauna kikomo, ni wa milele na milele na milele na milele zaidi. Lakini cha ajabu ni kwamba Yesu alipozaliwa na baba yake alipewa uwezo wa kuishi milele. Hivyo basi Yesu kama mwana pekee mwenye asili ya baba yake, asili ya uungu, hapatikani na mauti. Alikuja kufa msalabani, maana alijitolea. Ndio maana akasema, ninaotoa uhai wangu, kisha ninao uwezo wa kuuchukua tena na kuutwaa. Ni kitu ambacho mwanadamu hawezi. Wewe ukifa umekufa, ni mpaka Yesu akufufue. Hauwezi kufufuka, ni mpaka Mungu aje akuamshe kutoka kwenye usingizi wa mauti. Lakini Yesu ambaye alipewa uwezo na baba yake kuwa na uzima ndani yake, yeye anao uwezo wa kuutoa uhai wake na kuurudisha tena, maana Baba kamuwezesha mwanaye. Sasa kuna kingine pia wanasema roho na mwili, kwamba roho ni nafsi yenye mwili. Nami nikuulize tu, roho yako ina mwili? Roho inatoka kwa Mungu. Baba hutoa roho wake Mtakatifu. Kama roho ana mwili, je pia ana roho nyingine? Ni kitu ambacho tunachezewa akili na shetani tushinde kuelewa msingi halisi wa maandiko ni nini. Yuko Baba, yuko na mwanaye, na Baba anapoombwa hutoa roho yake na kumpatia mwanaye, kisha mwanaye hutupulizia pumzi yenye nguvu na uhai kuingia katika maisha yetu na kutubadilisha kuwa wake kama Mungu anavyopenda. Katika kitabu cha Yohana 2 na ule mstari wa 18, waraka wa kwanza wa Yohana 2 na ule mstari wa 18 anasema, watoto, ni wakati wa mwisho, na kama vile mlivyosikia kwamba mpinga Kristo yuaja, hata sasa wapinga Kristo wengi wamekwisha kuwapo. Kwa sababu hiyo twajua ya kuwa ni wakati wa mwisho. Mstari wa 19, walitoka kwetu, lakini hawakuwa wa kwetu. Maana kama wangelikuwa wa kwetu, wangalikaa pamoja nasi, lakini walitoka ili wafunuliwe kama si kwamba si wote walio wa kwetu. Anasema nini? Huu ni wakati wa mwisho. Wapinga Kristo wapo, wanafanya kazi ya kugeuza ukweli kuwa uongo na uongo kuwa ukweli. Na Yohana anasema ya kwamba walitoka kwetu. Yaani wale wanaodanganya sio kwamba wanatoka mbali sana, wanatoka sijui wapi, hapana. Wako ndani ya kanisa la Mungu wakitumiwa na shetani kupindisha ukweli kwenda kwenye uongo, na uongo wanaofanya kuwa ukweli, ili tuweze kuaminishwa kwenye njia sio sahihi na hatimaye tukose uzima milele. Na ndiyo maana katika vipindi hivi tunajitahidi sana kuyaweka wazi ili ya kwamba uchague mwenyewe, ama kufa ama kuokolewa, ama kupona ama kupotea. Maana uzima milele ndio huu, wamjue Mungu wa pekee na Yesu Kristo aliyetumwa na huyo Mungu wa pekee ili kuokoa ulimwengu. Rafiki yangu, huo ndio ukweli, kama tulivyoona ukweli kuhusu Baba, kuhusu Mwana na Roho wake Mtakatifu. Na ndio maana Musa kwenye kitabu cha Hesabu 11 aliambiwa tenga watu wazee 72, na ile sehemu ya roho yake, roho ya Mungu iliyokuwa ndani ya Musa, juu ya Musa, ikahamishwa sehemu nyingine kwenda kwa wale wazee 72. Ndivyo ambavyo leo Yesu anavyofanya, na ndio maana anasema wakati wa mwisho roho ya Eliya itashuka kwa watu wa Mungu, itakuwa na nguvu kama ya Eliya. Je, ni Eliya anashuka? Hapana, ni roho ile ambayo Baba aliweka ndani ya Eliya. Hiyo hiyo ndiyo roho ambayo tutapewa tena sisi, na tumeanza kupewa. Rafiki, jiandae kupokea roho wa Mungu, naye atakuwezesha kama Mungu anavyotaka, akuwezesha katika kazi yake na kuitenda kwa utukufu na hali ya juu sana. Tasoma nukuu zingine baadhi hapa. Mtume Paulo anasema, Mtume Paulo anatuonya kwamba wengine watajitenga na imani wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Kwa nukuu hii unaweza kupata fungu hii inapatikana katika Timotheo wa kwanza 4 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea pale. Anasema wengi watajitenga na imani wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Anasema hivi ndivyo tunaweza kutarajia majaribu yetu makubwa yatakuja, kwa sababu ya kundi ambalo hapo mwanzo waliutetea ukweli, lakini ambao wamerudi nyuma kutoka kwenye ukweli kuelekea dunia na kukanyaga ukweli chini ya miguu yao kwa chuki na kejeli. Hii imetoka katika Review and Herald, Septemba 15 mwaka 1910. Ellen G. White ameandika hicho kitabu, na pia unaweza kupata kwenye Evangelism ukurasa 694.5 kwamba kuna wale zamani walifurahia ukweli, wakaupenda, wakaufundisha, wakati mwingine waliuishi, lakini kadri muda unavyokwenda wanaona kana kwamba Yesu amechelewa, wanaamua kuingia kwenye mashaka, wananunuliwa, wanapewa pesa, wanapindisha ukweli na kuingiza mambo ya uongo. Fundisho la Utatu Mtakatifu lilitoka Roman Catholic likaingizwa na Majesuit ndani ya kanisa kuanzia miaka 1800, mwaka 1930 mpaka mwaka 1980. Ili fundisho lilianza kushika kasi na watu wakaendelea kuamini, wakaamini, wakaamini, wakaamini mpaka leo wanaaminishwa ya kwamba kuna Mungu mmoja nafsi tatu, lakini Biblia imekataa. Yako mengi ambayo yameingizwa, rafiki yangu. Hata Women Ministry sio zao la Mungu, na sio hayo tu, yako mengi zaidi. Tutazidi kujifunza na Bwana atatusaidia kuyajua. Nukuu nyingine anasema makosa yataingia na mafundisho mageni yataletwa, wengi watajitenga na imani wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Ellen G. White, Letter 79, Februari 17 mwaka 1905, au kitabu cha Evangelism ukurasa wa 595.1. Imam White anasema makosa yataingia na mafundisho mageni yataletwa. Anasema pia wengi watajitenga na imani. Anaposema wengi watajitenga na imani, amaanishi ya kwamba wataacha kanisa na kuondoka. Anamaanisha ya kwamba watakuwa ndani ya kanisa, lakini wataikana imani, watafundisha kinyume na imani ambayo walikuwa wameshaipokea tangu zamani. Kwa hiyo watakuwa ndani ya kanisa, lakini watacheza na mafundisho ambayo sio mpango wa Mungu. Watadanganya wengi, na wengi wataamini uongo na watauishi kana kwamba ni ukweli, lakini habari ya ukweli Biblia imeweka wazi. Pambano Kuu pamoja na Biblia Kuu na vitabu vingine mbalimbali vya Mama White vimetufundisha na kutuonyesha ya kwamba msingi halisi ni upi. Nami leo pamoja na ndugu zangu wengine tunafundisha ule ukweli ambao Mungu anautamani watu ujue. Nukuu nyingine inasema hivi: baadhi watachukua nadharia ambazo zitatafsiri vibaya neno la Mungu na kudhoofisha msingi wa kweli ambao umekwisha kuimarishwa hatua kwa hatua na kutoa muhuri kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Ukweli wa zamani unapaswa kuuishwa ili kwamba nadharia za uongo ambazo zimekuwa zikiletwa na adui kwa busara ziweze kuzuiliwa. Hapawezi kuwa na umoja kati ya ukweli na kosa. Sikia vizuri. Hapawezi kuwa na umoja kati ya ukweli na kosa. Wale ambao wameongozwa katika udanganyifu tunaweza kuungana nao ikiwa tu wameachana na udanganyifu huo wao. Rafiki yangu, kama tulivyoona kwamba nadharia zinaingizwa ndani ya kanisa, watu wanatengenezwa akili zao, wanadanganya, wanatembea na uongo, wakifuata mafundisho ya mashetani na roho zidanganyazo. Anasema tena, wanapiga hatua kwa hatua kuondoa muhuri wa Mungu kwenye mafundisho ya kweli na kuweka muhuri wa bandia ambao ni wa shetani. Lakini zaidi wanasema hatupaswi kukubaliana na hizo nadharia, tunapaswa kuupinga uongo kwa kuweka ukweli. Na mama yetu anasema katika kitabu hiki cha katika barua yake ya ile ukurasa 121 Machi 15 mwaka 1905, anasema hapawezi kuwa na umoja kati ya ukweli na uongo, haiwezekani. Anasema tena wale ambao wameongozwa katika udanganyifu tunaweza kuungana nao ikiwa tu wameachana na udanganyifu wao. Rafiki yangu, hatuwezi kuungana na watu ama kuendana nao katika mambo yetu ikiwa tu wameacha ule uongo na kukubali ukweli. Kama tunajua bado wako kwenye uongo, hao hatuwezi kuungana nao. Kwa nini amekataza? Ni kwa sababu tutajifunza mambo yao, na tukishajifunza mambo yao moja kwa moja tutayaona ni ya kweli, tutayapigania na kuyalinda. Kumbe ni uongo, tumedanganywa na hatimaye tutapotea. Na ndiyo maana kuna wimbo mmoja kwenye kitabu cha Kristo kinasema hivi: tafuta daima utakatifu, fanya urafiki na Wakristo tu. Lakini leo umechakachuliwa wimbo, anasema tafuta daima, fanya urafiki na watu wote. Nataka nikwambie, hakuna urafiki kati ya giza na nuru, hakuna urafiki kati ya nuru na giza. Ni uongo usiokuwa na kikomo. Lazima tupinge uongo, tuchague ukweli. Uongo ni uongo na ukweli ni ukweli, havichangamani kama ilivyo mafuta ya taa na maji. Ukiyaweka yatajitenga mafuta ya taa na maji yatakuwa upande wake. Ndivyo ilivyo ukweli na uongo, na lazima tuelewe ya kwamba tunapoelekea mwisho, ukweli utashinda na uongo utashindwa kwa jina la Yesu Kristo. Namalizia, anasema hebu kweli ambazo ni msingi wa imani yetu na zitunzwe mbele ya watu. Baadhi watajitenga na imani na kuziandama roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Na yeye anasema wanazungumzia sayansi na adui huyo yupo katikati na kuwapa wingi wa sayansi. Kabla sijaendelea, wanazungumzia sayansi. Kuna masomo yanakuja mbele. Kwenye habari ya sayansi utakuja kuona baadhi ya viongozi hapa Tanzania wa dini ndani ya Sabato waliongelea habari ya sayansi sana, kwamba tutafuata sayansi, habari ya corona tutaangalia wanasayansi. Nataka nikwambie, Mungu wetu na sayansi haviendani. Mungu wetu ni Mungu wa utaratibu, na sayansi ni sayansi ya mwanadamu, haifungamanishwi na neno la Mungu. Wale ambao wanaangalia sayansi kwa ajili ya majibu yao wanakosa utaratibu mbele za Mungu. Tunapaswa kumwangalia Mungu, sio sayansi. Anasema tena, lakini sio sayansi ya uokovu, ya unyenyekevu, ya kuwekwa wakfu au kutakaswa na Roho. Tunapaswa Sasa kuielewa mihimili ya imani yetu jinsi ilivyo, kweli ambazo zimetufanya sisi kama watu kuwa jinsi kama tulivyo, zikituongoza juu ya hatua kwa hatua. Tunapaswa kuweka ukweli mbele. Hii ni Ellen G. White, Review and Herald, Mei 25 mwaka 1905, paragraph 23. Kwa hiyo tunapaswa kuweka ukweli mbele. Tunapaswa kutembea na neno la Mungu. Biblia ndiyo maandiko matakatifu na roho ya unabii ndiyo kinga yetu na kiongozi wetu. Hakuna ukweli nje ya Biblia. Hakuna mwanasayansi, mwanafilosofia anaweza akatuelekeza habari za Mungu isipokuwa neno la Mungu. Kiongozi wetu tumfanye Biblia na neno lake ambalo ni Mungu amelitoa. Mungu ametoa Biblia hii kutufanya sisi kujua kinachoendelea duniani. Rafiki yangu, usidanganywe. Achana na mafundisho ya uongo. Tembea na ukweli na ukweli utakuweka huru. Basi unapoendelea kutafakari neno hili, mkaribishe Mungu akusaidie ukapate kumwelewa zaidi, ili ukapate kutakaswa na kweli yake na hatimaye kuokolewa. Bwana akubariki unaposikiliza mafundisho haya, unapoyatafakari na kuyafanyia kazi, kwa jina la Yesu Kristo, amina.